Ulikuwa ni mchezo mgumu kwetu na ulikuwa ni muhimu pia kwa sababu tumeanza mechi nyumbani. Tulitaka tupate matokeo mazuri nyumbani ili tukienda ugenini iwe rahisi kwetu kwenye kutafuta matokeo. Na sisi kama wachezaji tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata goli mbili. Sio nyingi, sio ndogo kwenye mpira. Kwa hiyo tunarudi mazoezini kusikiza maelekezo ya mwalimu nini atatuambia kwa ajili ya kujiandaa mechi inayofuata.
26.
Una maana kubwa kwetu, ingawa mechi bado haijaisha, kuna mechi moja iliyobaki, lakini ushindi huu unatupa nguvu na morali ya kwenda kupigana kwamba tumebakiza dakika 90 kucheza kupata matokeo ili tuweze kwenda AFCON inayofuata.
Support ya Watanzania imechangia kwa kiasi gani kupata ushindi huu?
Tunawashukuru wamejitokeza kwa wingi, wametupa support kubwa sana. Tunaomba maombi yao wazidi kutuombea kwenye mechi ya ugeni.
Wito wako sasa kwa Watanzania kuhakikisha next game mnapata ushindi na mna qualify kwenda 2026.
Wao wazidi kutuombea na tunawaahidi sisi tutaenda kupambana na tutaenda kupata matokeo mazuri, tufuzu kwenda hatua inayofuata.
Je, kuna ugumu wote ambao ulipata katika kuwapa hamasa wachezaji wako ambao walikuwa uwanjani?
Hamna ugumu wowote. Sisi kama wachezaji tunajuana, tunasikiza maelekezo ya mwalimu, tunapeana hamasa kila siku, kwa hiyo hakuna ugumu wa aina yoyote.
Ungepewa fursa wewe kama mchezaji uchague kwamba ipi leo angekuwa mchezaji bora kwa upande wako, ungemchagua nani?
Ningejichagua mimi.
Tungependa kusikia chochote kutoka kwako ikiwa kama nahodha wa timu hii, hususan kuendelea katika mechi ifuatayo na kufuzu katika hii WAFCON.
Mimi kama nahodha nawakilisha wachezaji wenzangu. Ninachosema matokeo tuliyopata leo yanatupa morali kwenye mchezo unaofuata. Tunajua mechi bado dakika 90, lakini nahakikishia Tanzania tutaenda kupigana na tutaenda kufanya vizuri kwenye mechi inayofuata.
Shukrani.
Asante.